Leo nakusogezea story kuelekea kisiwani Pemba, visiwani Zanzibar, ambapo kama unavyofahamu mataifa mbalimbali duniani yamekuwa yakisisitiza kuhusiana na umuhimu wa wananchi kupata chanjo dhidi ya COVID-19. Hivyo hivyo ilivyo kwa upande wa Tanzania. Tumeshuhudia mara kadhaa Mheshimiwa Rais wa Jamhuri ya Muungano wa Tanzania Samia Suluhu Hassan akaendelea kusisitiza viongozi mbalimbali katika nafasi zao kuendelea kuelimisha wananchi na kuwaeleza umuhimu wa kupata chanjo ya COVID-19 kwa hiari. Hilo Mheshimiwa mbunge wa viti maalum mkoa wa Kaskazini Pemba Asia Sharif amelitekeleza kwa vitendo baada ya kutembelea katika nyumba kulelea wazee Limbani. Sambamba na masuala mengine, alipata nafasi ya kuweza kuzungumza na wazee na kuwaeleza umuhimu wa kuweza kupata chanjo ya COVID-19, hali ambayo wazee walimuelewa na hatimaye wakaweza kupokea chanjo ya COVID-19, na kama ambavyo anavyoeleza umuhimu wa chanjo hii kwa wazee hawa.
Naunga mkono jitihada zinazofanywa na serikali zetu mbili kuona suala hili la chanjo nije nilihamasishe kwa wazee wetu hawa ambao wanatunzwa katika nyumba hizi za serikali. Wazee nyinyi tunakupendeni sana. Kwa hiyo ndio maana tumeamua leo tufanye usafi hapa kwenye kituo chetu hichi na tayari umeshafanyika. Lakini pia tumeamua, tumesema basi wazee nao wakachome sindano, na mtu tulipokuja kuwashawishi mmekubali. Mmesema sawa mheshimiwa, tutachoma. Mimi nawapongeza sana. Lakini mimi kama mbunge ambaye natekeleza na mimi ilani kwa vitendo, nitaendelea kuwatunza wazee kuhakikisha mnaishi maisha mazuri kwa kushirikiana na serikali zangu mbili, ya Jamhuri ya Muungano wa Tanzania na Serikali ya Mapinduzi ya Zanzibar. Nimeambiwa wako wazee 8. Ni matumaini yangu kwamba watapimwa afya zao, na kama itakuwa afya zao zinaruhusu watachomwa hizo sindano. Nikwambie ndugu Kaimu, kwa sababu tunaumwa na wazee hawa, lakini tunatekeleza ilani kwa vitendo, haitaishia kuchoma hii sindano, kwa sababu tunajua kuchoma hii sindano mwisho wake inataka kulipiwa, na madaktari wataniambia kama nimekosea kidogo mtanirekebisha. Nadhani 20,000 kwa mtu mmoja ile kupata ile kadi, si ndio?
Sawa sawa, ndiyo sahihi.
Ndio, ni sahihi. Kwa hiyo kama ni sahihi, mimi niseme wazee hawa 8 kama watapata hizo sindano watachoma kutokana na afya zao zitawaruhusu, basi mimi nitalipia hizi gharama zao, kwa sababu singependeza wao wamejitolea kuchoma alafu nikawaambia basi mzee, hapana. Sisi bwana wanawake ni watu wa huruma sana, lakini sitoshi, tunatekeleza ilani kwa vitendo. Unampaje mtu kitu nusu unamwambia kula ubakishe? Mwache ale shibe yake. Kwa hiyo na mimi ni matunda ya serikali ya Mapinduzi ya Muungano, lakini pia ni matunda ya serikali ya Mapinduzi ya Zanzibar, nikiwa mbunge wa Chama cha Mapinduzi. Sina sababu ya kutotekeleza ilani, siwasaidie wazee wangu kama hawa. Kwa hiyo wazee muwe na amani, mkimaliza kuchoma sindano vipande kama hizi. Mtoto wenu nimeshachoma COVID-19 kipande changu hichi. Sio kasema katushawishi yeye amechoma, mimi nimechoma. Kwa hiyo nitakachokifanya kwamba nitawalipia wazee wangu. Nitazungumza na Wizara ya Afya nihakikishe mtakuja kupata vipande vyenu, na nitakuwa nazungumza nao mara kwa mara kujua mmeshakabidhiwa au la. Lakini pia nimekuja na zawadi kidogo kwa ajili ya wazee wangu, tutamkabidhi hapa kaimu, atakuja kwa niaba, niwakabidhi kidogo zawadi zao, baadaye utawapa wewe kwa utaratibu. Na
Sambamba na hayo, Mheshimiwa Asia ametumia nafasi hii kutoa wito kwa wananchi kujitokeza katika daftari la sensa linalotarajiwa kuanza mwakani, na pia ameelezea umuhimu wa wananchi kujitokeza katika zoezi hilo.
nitoe wito kwenu wazee, lakini pia na ndugu wana michezo, wana mazoezi ambao mmefika, tutumie nafasi hii sasa kujitokeza kwa wingi katika zoezi la sensa ambayo itakuwa mwakani, Mwenyezi Mungu akitujalia. Kwa nini nimetoa wito huu kujitokeza kwa wingi katika kuhesabiwa? Ni muhimu sana kwa sababu hii itasaidia wewe mwananchi kutoa ushirikiano wa kuhesabiwa. Utashiriki kwenye kutoa nafasi ya kuona mipango ya maendeleo inapangika vizuri na kiuchumi, ili kukusaidia wewe mwananchi kukutoa njia moja na kukupeleka kwingine ambapo nchi inataka, lakini hata wewe mwenyewe mwananchi unataka. Kwa hiyo nikuombeni sana wazee wangu, kufika muda mjitokeze kwa wingi katika suala hili la uandikishaji wa sensa.
Hata hivyo pia wazee ambao walipata nafasi ya kupokea chanjo ya COVID-19 baada ya Mheshimiwa mbunge kupata nafasi ya kuweza kuzungumza nao na kumuelewa, na wao wameweza kuzungumza machache juu ya chanjo hiyo.
Natoa wito kwa wazee wenzangu ili wajitokeze kwa wingi Waje uende kuchanja chanjo za COVID-19, wasione tabu, wasione udhia katika roho zao. Hizi ni chanjo zinazotukinga katika COVID-19. Kwa hivyo tujitokezeni kwa wingi. Natoa shukrani, alhamdulillah, sihaba kwa wazee wenzangu na waliokuwa si wazee wenzangu, wa nje, wa ndani, washiriki vile vile, na wao wajitokeze ili tupate chanjo, tupate uzima wetu.
Bwana, nikukaribishe SK News, endelea kusubscribe chaneli hii uendelee kuweza kupata taarifa mbali mbali.